Lakini mimi nafurahi sana. Tulipofika pale Nguvu, wale vijana walikuwa wamepewa pesa watupige. Kuona mimi wakaanza kuiba one time na wakaingia kwa mkutano yangu. Sasa wakazama. Tukifika pale Tuskys, vijana walikuwa wamepewa pesa kuwakisha moto. Walikuwa pale na akisha moto, kuniona tu na grupu yangu, wakasima hiyo moto na kuingia kwa mkutano na kusema one time. Sasa ndiye huyu mtu ya Soprano akapanic usiku nzima, ni kukasa wabunge wa Igembe. Huyo mtu asikubaliwe kukanyanga Igembe. Rais atakuwa hapa Meru na hatuwezi kubali kuwe na mikutano ya rais na huyo mtu. Yeye hakuna mtu amemchagua, ni mfanyikazi ya serikali ya Ruto, ananiita mtu. Yeye hakuna mtu amempatia kazi. Akawaambia, nao wakateka advantage. Wakamwambia, hii mtu wako na watu wengi, ile pesa budget ulitupatia haitoshi, utuongeze milioni 2. Sasa ile mbunge ya Tigania East akaongezwa 5 million, yule ya Igembe Central 5, yule ya North 5, South na South John Paul wote. Rais kasemekana atakuja pale showground, na wakaashua William Ruto, wewe ndio rais wa Kenya, as long as you are in Meru County, huyo mkabila huyo hatakubaliwa liwe liwalo kuongea hata na watu 10 katika hii county. Soprano akapatiana report kwa William Ruto. Basi sisi tuko tu pale tunakunywa chai, tunakaa, tunasikia wananchi wamejaa, tukatoka. Kufika pale Mikinduri, vijana wamenunuliwa mapanga mpya na huyu mbunge wa Tigania East na mishale, watuue. Wameakisha moto pale, kelele. Sisi tumeenda kuona Linturi na mimi, ile mapanga na mishale wametupa one time. Hiyo vijana tumeingia nao kwa mkutano, hata ndio wanasema one time kuliko wale walikuwa pale. Mkutano umeendelea, mkutano kubwa, tukamaliza, tukateremuka Maua. Vijana wamelipwa pale, wanapiga kelele, tumefika. Kuona sisi wamewachana na ile maneno, wameingia kwa msafara, wanasindikisha mimi pande hii pande hii, wala vijana wanasema one time. Tumeenda tumefanya mkutano ya more than 10,000 people. Tumetoka hapo tumeingia Central, the same. Sasa yule mjumbe wa North ambaye ameshindwa kupigana na wezi ya ng'ombe, huyo ndio amejipanga karibu watu 1,000 ameweka pale Lare, na watu hao wamesema leo watu watakufa. Amelipa kila kijana 5,000. Sisi tumesema sisi ni watu ya Mungu, hapa ni nyumbani. Hata kama nitakufa, nikikufia hapa Meru kwa mama yangu, hata ni sawa, kwa sababu hata mimi niko na shamba naweza ziko hapa. Sema twende. Vijana wamekula mori, wamefunga, tumefika pale. Kuniona wameweka mashoka kando, mapanga kando, wameingia hapa. Kufika pale wameanza wimbo Gachagua ni kiana kia Simba. Wale. Tumetoka hapo kufika maili 3 hakuna mkutano, tumekuta imejaa. Kufika Kangeta imejaa. Kufika Kianjai karibu usiku imejaa. Sasa William Ruto amefika Meru, anaangalia mtandao, anaona mikutano inaendelea. Wewe Soprano, wewe Soprano, Wewe Soprano, uliniahidi? Yes sir. Si nilitoa pesa? Yes sir. Si mlinihakikishia? Sasa hii ni mambo gani wewe Soprano?
Si mliniambia hili kijiji nikifukuza wiki 3 atakuwa amesahaulika? Mimi nimechoka kutoa pesa kwa hii mlima. Mimi mnikubalie niende nikatafute kura Western na huko kwa Wajaluo. Sasa Soprano amekwama. Ndio alikuwa na hasira. Sasa huyu William Ruto amekasirika. Amefura. Ako bitter. Amejua he has lost the mountain. My brother William Ruto, I cannot help you. Don't blame me, I'm not the cause. I sat you down, my brother. Nikakwambia, wewe William Ruto, hii watu ya mlima walikupenda, walikuamini, walikupigia kura. Vile unaenda, ningetaka nikushauri nikiwa mzee. Hao watu ya mlima hawapendi usaliti. Hawapendi kutumiwa vibaya. Hawataki madharau na hawataki kudanganywa. Wewe umeanza kuwasaliti, unawatumia vibaya, unawadanganya, hufanyi kazi na umeanza kufuta watoto ya mlima. Hao watu watakugeuka. Akaniambia, bana, wewe Riggy G bana, wewe umechaguliwa juzi. I have been in politics for 35 years. I know this country. I will not be president if mimi sijui siasa. Nikamwambia mimi sijui siasa ya Kenya sana. I agree, wewe unajua kuliko mimi. Lakini ya mlima mimi najua kuliko wewe. Nikamwambia wewe president, tafadhali. Nilikaketi yeye karibu mara 5 mara 6. Nikamwambia tafadhali, usifikirie kwa sababu hii watu ya mlima walikupigia kura bila condition, bila chama, bila chochote, that you are one of them. You are not. And you don't know them, you don't understand them. Akaenda akatafuta hii kijana ya Kikuyu na hii mjumbe hapa Laikipia. Akamwambia wachana na hiyo mtu, wewe ulijileta mlima. Don't accept blackmail. Hii mlima haina shida. Hii mlima haina haja na kiongozi, wako na haja na kiti. Hata ukinyang'anya huyu, bora upatie mtu ya mlima, hakuna shida. Wiki mbili tatu atasahaulika. Mimi nikamwambia rais, wewe unasikiza hii mtoto. Hii ni kijana mdogo ya Sereraka. Haelewi hii watu ya mlima, mimi ni mzee. Hii watu ya mlima ni kama gari ya Eastleigh. Akaniuliza gari ya Eastleigh ni kusema nini? Nikamwambia gari ya Eastleigh ukiingilia pale Koja Mosque inakuwa namba 9. Unateremka Globe Roundabout namba 9. Unapanda pale Ngara namba 9. Unateremka ukifika Pangani namba 9. Unaenda mpaka Mlango Kubwa namba 9. Unaingia St. Teresa's namba 9. Ukifika pale garage ya zamani ya City Bus, gari ni ile ile, driver ni yule yule, makanga ni yule yule. Ile namba 9 inabadilishwa namna hii inakuwa namba 6. Naambia